Bwana, hii inaitwa The Unbelievable Files. Mimi ni Michael Nanyaro. Karibu sana, nataka nikujuze kuhusiana na watu walioponea kwenye matukio hatari zaidi duniani. Kuna watu waliowahi kukumbwa na hatari kubwa kiasi cha kuonekana kama mwisho wa safari yao ya maisha, lakini kwa namna ya ajabu waliendelea kuvuta pumzi. Hawa ni baadhi tu kati ya wale ambao walifanikiwa kuvuka katika kiunzi hicho kigumu kabisa. Wa kwanza ni Tsutomu Yamaguchi. Yamaguchi ni jina lililoandikwa kwa wino wa kudumu kwenye historia ya dunia. Alikuwa Mjapani wa kawaida, lakini alipata mshtuko wa maisha aliponusurika na bomu la atomiki la Hiroshima mnamo Agasti 6, 1945, na siku 3 baadaye alinusurika tena kwenye bomu la pili huko Nagasaki. Alitambuliwa rasmi na serikali ya Japani kuwa manusura pekee wa mashambulizi yote mawili. Mwingine ni Norris Williams. Huyo hakuwa tu nyota wa tenis wa Marekani, bali pia alikuwa abiria wa meli ya Titanic. Wakati meli hiyo maarufu ilizama mwaka 1912, alinusurika maji ya baridi kali ya Atlantic. Miguu yake ilikaribia kukatwa kutokana na baridi kali, lakini alikataa, akapona na baadaye akashinda mashindano makubwa ya tenis akigeuza janga kuwa ushindi. Mwingine ni Jacob Miller. Katika mapigano makali ya Chickamauga huko Georgia mwaka 1863, Jacob Miller alipigwa risasi katikati ya paji la uso akiwa askari wa jeshi la Union. Alinusurika na aliishi kwa miaka mingi na risasi kichwani. Alijulikana kama askari aliyebeba risasi kichwani hadi uzee wake. Ndumiso Mona, mwanaume huyu kutoka Afrika Kusini ameacha wengi midomo wazi baada ya kuripotiwa kupambana uso kwa uso na chui na kumuua kwa mikono yake. Tukio hilo limevuma mtandaoni na kuwa ushahidi wa ushujaa wa kipekee na jitihada za kupambana na mauti kwa mikono mitupu. Hawa ni baadhi ya mashujaa ambao walipita katika matukio ya hatari zaidi duniani. Endelea kuifuatilia Nanyaro TV. Pita YouTube, andika Nanyaro TV. Usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kucomment. Mimi naitwa Michael Nanyaro. Hii ni The Unbelievable Files.